Dedan, kwanza nikupongeze kwa kufika kwako kwa wakati, lakini pia nikupongeze kwa maamuzi uliyoyachukua. Sio rahisi binadamu wa aina yoyote ile kufanya maamuzi kama yako, kukubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wanakijiji cha Ikombe, lakini pia kukubali kutoa uhai wake kwa ajili ya familia yake. Na kama haitoshi, umekubali kutoa uhai wako kwa ajili ya baba yako. Nakupongeza sana. Lakini nimekuita hapa leo, kuna baadhi ya vitu nataka nikueleze. Kuna vitu ambavyo wewe huvijui, inatakiwa uvijue Dedan. Hivi unaifahamu sheria ya kijiji chetu cha Ikombe endapo mtu akazaa watoto mapacha?
Ndiyo nafahamu, kwa sababu ni mila na desturi za kijiji chetu cha Ikombe.
Ewa, vizuri. Basi kitu ambacho ulikuwa ukifahamu leo naenda kukufahamisha. Ila mtoto wa kiume yoyote yule ameumbwa na kifua. Kwa hiyo mimi ninaamini Dedan, wewe una kifua, na kwa hili unalotaka kulifanya umenithibitishia wewe ni mwanaume, na sio mwanaume tu, mwanaume jasiri. Dedan, mama yako wakati anajifungua alijifungua watoto mapacha, yaani mlizaliwa wawili. Na ilikuwa hivi.
Dada, umezaa watoto wawili, sijui hata tunafanyaje.
Ina maana nimezaa watoto wawili?
Ndiyo.
Sasa hii ni laana. Nimeikosea nini mimi miungu ya Ikombe? Sasa hii ni tatizo. Jamani. Basi nenda kamwite chifu ajamuue mtoto mmoja.
Hapana, mtoto huyu hawezi akafa. Naondoka naye, wewe baki naye huyo mmoja.
Sasa utaenda wapi dadangu?
Itafahamika mbele ya safari. Wewe baki naye huyo mmoja.
Sawa dada.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na kizuri ni kwamba huyo pacha yako mmefanana sana. Yaani jinsi ambavyo unajiona wewe Dedan ndivyo alivyo na huyo pacha wako. Kwa hiyo hii itasaidia kupunguza taharuki hata kwa wanakijiji. Wengi wataamini kwamba wewe bado ni mzima. Na hata lile ombi lako la kuomba kwamba dada yako Mbushi asijue chochote, basi hawezi kujua chochote.
Mtabibu, kwani swala hilo chifu analijua?
Chifu hajui chochote, na haikutakiwa kabisa chifu ajue, kwa sababu hata chifu angejua, ilitakiwa yeye ndo amuue mtoto wake kwa mikono yake yeye mwenyewe, kwa sababu hii ni sheria imewekwa na haitakiwi mtu yoyote kuivunja. Kwa hiyo hata chifu alifichwa hili jambo na halijui.
Mtabibu, ni rai yangu kwamba kabla sijatolewa sadaka, japo nimuone hata kidogo.
Hilo haliwezekani Dedan, kwa sababu itakuwa vipi kama pale ambapo nataka wewe kumuona wewe pacha wako na wanakijiji wengine wakapita wakaona hilo tukio? Haitawezekana Dedan. Lakini labda nikuombe tu, hilo sio la muhimu sana, mimi nadhani halitawezekana. Dedan,
Mtabibu, nimuone japo kidogo.
Dedan, kiongozi wangu, hilo haliwezekani. Kwa hiyo nikuombe tu, nikutakie maandalizi mema, tukutane kwenye mwezi mwekundu. Unaweza ukaenda.
Ah, mke wangu, unaenda wapi sasa hivi?
Mume wangu, huu ni muda mzuri wa mimi sasa kuwa kwenye himaya ya Malkia. Unajua kabisa mimi ndo msiri wa Malkia. Kwa lile eneo nitakiwa nisikose kabisa. Sitamani kumkosea Malkia wangu.
Umenikumbusha jambo. Huo usiri wako na Malkia. Juzi tu hapo nimeletewa taarifa kwamba ulipelekwa sehemu ili ukauawe kwa sababu ya hicho kimdomodomo chako. Unashindwa kutulia na siri za watu. Unadhani kwa sasa hivi ukifa mimi nitabaki na nani? Wewe, mimi sipo tayari kuishi bila mke sasa hivi. Alafu kama unavyojua Bantu hajaoa na amesema haruhusiwi mtu kuoa kabla yeye. Mke wangu, usiniweke matatani kiasi hicho. Alafu nishaambiwa na rafiki yangu siku moja kwamba haya mambo ya kufanya kazi kwa Malkia unaweza kuvujisha siri kidogo tu ukapoteza uhai wako.
Alafu mume wangu, mimi niliongea kwa mtu mmoja tu. Nashangaa hata hizo siri zimevujaje. Na naamini kabisa yule dada hajazagaza haya maneno. Yaani napata wasiwasi. Sijui haya maneno yamevujaje kwa Malkia. Lakini hata hivyo Malkia mimi ananipenda sana. Hawajaniua. Ndio kama hivyo unavyoniona mke wako.
Umeona sasa? Unashindwa hata kujionea huruma. Aya, we nenda, ukirudi utakuta nimeshaoa mke mwingine.
Wewe usije ukajaribu. Alafu hizo taarifa zishie hapa hapa unapoongea na mimi. Unamjua Bantu vizuri. Na akizipata hizo taarifa atakukata hicho kichwa. Alafu kingine, ukiuawa, si unajua kwamba Bantu hajaoa, huenda akabarikiwa na mimi. Kwa kuwa makini.
Mke wangu, yani huyu mwanamke ni kwamba ana matarajio kabisa ya kuolewa na Bantu. Aha, nimesha kuelewa. Kumbe ndo maana hata mapenzi ananipa kwa kuibia ibia. Ameshaanza kuingiza tamaa za kwamba Bantu anaweza akamhitaji yeye kimapenzi. Hii haijakaa sawa kabisa. Ngoja nikapumzike.
Eta hula hunjali manangu sizali ngoma ya Sumali. Dedan, kijiji kinaingia kwenye matatizo makubwa sana, na hali ya kijiji saizi sio nzuri kabisa, kwa sababu shida inayoenda kutokea ni kubwa sana Dedan. Kwa hiyo mimi nadhani tunatakiwa tuifanye kafara mapema sana ili kuokoa hiki kijiji chetu.
Ni sawa mtabibu, lakini bado sijakuelewa una maana gani? Labda
Maana yangu ni kwamba tunausubiri mwezi mwekundu kwa hamu kubwa sana ili kuitoa hiyo sadaka. Lakini pia wakati sisi tunausubiri mwezi mwekundu kwa hiyo hamu kubwa, kuna watu baadhi wanataka kufanya kafara kwa ajili ya kukuletea kijiji matatizo makubwa sana. Na hao watu wamejipanga kwa ajili ya kusababisha kwamba kijiji kinapata matatizo.
mtabibu, wakina nani wanataka waingize kijiji katika matatizo?
Sio jukumu lako sana kuwajua ni wakina nani ambao wanataka kufanya haya maafa. Mimi nadhani jukumu lako wewe ni lile ambalo tulikubaliana toka mwanzo, kuhakikisha kwamba Tunaupata mwezi mwekundu unaandama kwa wakati ili kuiweza kuitoa hiyo sadaka.
Labda ni matatizo gani atakipata kijiji? Bado sijaelewa hapo.
Labda nikwambie tu kwa sababu ni kwa faida yako kwamba endapo tukachelewa kuitoa hiyo sadaka na mwezi mwekundu ukachelewa kuandama, ni yapi atakayotukuta? Tatizo la kwanza, endapo tukachelewa kuitoa sadaka kwa mapema na mwezi mwekundu ukachelewa, wanakijiji wa kijiji cha Ikombe, lakini pia na kwenye kaya yenu ya kichifu, mazao yote yatapotea kwenye magara yenu. Na maanisha maharage, mtama, alizeti, mahindi, lakini pia bila kusahau hata mchele ambao mmehifadhi kama chakula, na wenyewe pia utapotea. Na endapo pia mwezi mwekundu ukachelewa kuandama, tatizo la pili itakuwa ni ukijani huu unaoona kwenye kijiji chetu cha Ikombe, lakini pia mimea na mazao unaoona yamestawi yote yatakauka. Na endapo pia mwezi mwekundu ukachelewa kuandama, basi mifugo ambayo mmeifuga kwenye kaya ya kichifu, mifugo ambayo wanakijiji wa Ikombe wanamiliki, pia yote itaanguka mmoja mmoja, na maanisha mifugo yote itakufa. Na kubwa kuliko ambayo itawaumiza watu wengi sana na kupelekea hata vijiji jirani vikashangaa nini kinaendelea kwenye kijiji cha Ikombe, ni pale ambapo mwezi mwekundu ukashindwa kuandama kwa mara ya nne, basi kila mwanakijiji wa kijiji cha Ikombe atakufa. Na maanisha kwamba wote tutaangamia. Yaani uwe ulikuwa nyumbani, ulikuwa shambani, ulikuwa unafanya matembezi yako, hapo hapo kifo kitakupata.
Mtabibu, kwa maana hiyo natamani huo mwezi mwekundu uandame hata ile.
Mwezi mwekundu sio mapenzi yako wala mapenzi yangu. Mwezi mwekundu ni taratibu za kijiji cha Ikombe kutoka kwa mababu, mababu, mababu na mababu zetu. Sio mimi wala wewe ambaye anaweza kuamua kwamba leo uandame kesho usiandame. Hizo ni taratibu za kimila. Kwa hiyo labda mimi nikuombe tu tusubiri kwa hamu, lakini pia tuwe na matarajio kwamba mwezi mwekundu ukiandama tuifanye hiyo sadaka. Lakini nikukumbushe jambo moja kwamba hata hawa ambao wanataka kuifanya hiyo kafara yao, wao wana matarajio mazuri sana, wakiamini kwamba kila kitu upande wao kitakuwa kizuri, pasipo kujua kwamba hicho wanachokifanya ndio kitakachosababisha maafa makubwa sana kwenye kijiji chetu cha Ikombe. Kwa hiyo nikuombe, kwa haya tuliyoyazungumza toka tunatoka mpaka hapa tulipofikia, usije ukamwambia mtu yoyote. Na kusii, usije ukamwambia mtu yoyote, ibaki kwa siri yako.
Mtabibu, najisikia vibaya sana kwa sababu nina mapenzi ya dhati kabisa kutokea ndani ya moyo wangu na hichi kijiji cha Ikombe. Hivyo ninapoona matatizo yanakwenda kutokea, basi naingiwa na huruma na roho. Mtabibu,
Dedani, tuondoke.
Baba na mama, asanteni sana kwa upendo wenu. Leo hii nipo hapa kuomba ridhaa yenu. Siku 7 zijazo sitokuwepo hapa nyumbani, kwa sababu kijiji chenu hiki kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa yanahitaji utatuzi. Huo muda ambao sitokuwepo, naenda kuweka mambo sawa.
Muda, nimekuelewa, Lakini kuna jambo nataka kujua kutoka kwako. Nataka kujua unaenda wapi. Kwa sababu mimi tayari nishakuzoea, nishajua kwamba wewe ni mwanangu na nipo tayari kwa ajili ya kukulea. Lakini unaponiambia kwamba unaondoka, mimi unanichanganya. Na tena mimi nishazoea maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani. Nishahesabu kabisa kwamba tuko watu wanne katika familia yangu. Kwa hiyo wewe unapokuja kuniambia kwamba umekuja kuniaga, unanichanganya buda.
Na ndio maana nilisema mwanzo, hiki kijiji kinahitaji utatuzi baadhi ya mambo, na mimi ndio mtu pekee naweza nikafanya hayo yote, na ndio maana nimekuja mbele yenu kuomba ridhaa yenu.
Lakini kumbuka, mimi na mume wangu tulishakubaliana wewe uwe mtoto wetu, na kama kuna sehemu tumekukosea ungesema tu, sio hivyo unataka kuondoka ghafla yani.
Nalijua hilo. Tumekaa hapa ni kwa muda mrefu sana mama yangu. Kwa hili naomba tu niende nikahangaikie kijiji, alafu nitarudi. Nyinyi kwa sasa mnatakiwa kuniombea tu dua kwenye miungu ya kijiji hiki cha Ikombe. Ukweli ni kwamba mtapitia wakati mgumu, na sio nyinyi tu, hata kijiji kwa ujumla. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa wavumilivu, na mimi nitarejea tu mama.
Figiri.
Mzee Mbwa.
Mtukufu Dedan, leo nimekuja vizuri eh?
Nikupongeze katika hilo na uendelee vivyo hivyo.
Sawa. Samahani kiongozi wangu. Nilikuwa nahitaji nizungumze na wewe, lakini sio mahala hapa. Sijui tunaweza tukatoka kidogo.
Oh. Ni sawa, bila shaka.
Utatusubiri hapa?
Bila shaka, natii.
Kiongozi wangu.
Nakusikiliza mtabibu.
Kwanza nikuombe radhi kwa jinsi ambavyo nimekuchukua na kukuleta maeneo haya. Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Nianze kwa kukuomba radhi. Kabla hatujatoa hii kafara, kuna kitu natakiwa ukijue, ili tunapoenda kwenye zoezi letu wewe unajua kila kitu.
Mtabibu, wewe ongea tu bila shaka.
Mtukufu, mimi sio mtabibu Baisa kama unavyofahamu.
Mtabibu, sijakuelewa. Una maana gani?
Sawa.
Wewe ni nani?
Na ndio maana nilitanguliza samahani mtukufu wangu, na pole kwa kukushtua.
Hujanijibu swali langu. Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye nahakikisha usalama wako na familia yako na himaya kwa ujumla.
Acha kunichanganya. Mimi ni mwana wa chifu, hivyo naelewa vizuri kabisa kuhusiana na ulinzi wa kijiji na pamoja na ulinzi wangu. Hujanijibu swali langu. Wewe ni nani?
Nimependa kuona wewe ni mdadisi bora kwenye kijiji chako. Wacha nikujuze, mimi ni mgeni kutoka kijiji cha mbali. Na nilipoingia hapa nilipokelewa na kuhifadhiwa na mke wa kaka yako Bantu.
Figiri.
Mzee Mbwa, naomba mnyanyuke.
Karibu sana mtukufu Malkia.
Asante. Sasa nimekuja na jambo moja tu hapa. Nilikuwa naomba mnisaidie kumhifadhi huyu mtoto akae hapa nyumbani.
Malkia, kwa alama zinazoonyesha anaonyesha kabisa kwamba sio mtu wa jamii yetu,
Ndiyo, sio mwenyeji na ndio maana nimekuja naye hapa. Ninahitaji msaada, mhifadhi hapa.
na hata mavazi yake jinsi alivyo, sijui ni wa kiume au ni wa kike.
Ni kijana wa kiume huyo. Nimemvalisha tu mavazi ili nisije nikashtukiwa na mtu yoyote nilikotoka naye kule. Kwa naombeni muhifadhi hapa nyumbani. Na hakuna mtu yoyote ambaye ameniona mpaka nimefika naye hapa.
Mtukufu Malkia, kijiji chetu kina sheria kali sana, na tukimuhifadhi huyu tutakuwa kwenye matatizo.
Naelewa. Naomba usipinge kwa chochote. Naombeni tu muhifadhi huyu mtoto. Sina namna.
Lakini Malkia.
Hapana, sija kubishana na wewe. Naomba mnisikilize. Nilichokiijia hapa, ninaomba mhifadhi tu huyu mtoto wa watu. Mimi nawahakikisheni nyinyi usalama wenu. Hakuna chochote kitakachowapata. Na ninaomba kitu kimoja, huyu mtoto msimtoe nje mpaka nitakaporudi hapa tena. Sawa? Na ninawahakikishia hamna baya lolote litawakuta nyinyi. Na kingine pia, si mna wino wa alama ya kijiji chetu?
Ndiyo Malkia.
Sawa, mtanisaidia basi kumbadilisha hizi alama. Na kingine pia, hizi nguo alizovaa hapa mtazitoa, mtazihifadhi, ana nguo zake. Mimi naomba niende. Figiri.
Mzee Mbwa Mangungu, unanitia uvivu. Hebu kasimame kule mbali. Mke wangu kipenzi, wewe ni fahari ya moyo wangu, ukiwa mbali na kuwa nakosa mwanga. Ulikuwa wapi?
Mume wangu, nilikuwa matembezi kidogo. Nilikuwa najaribu kuangalia mandhari ya kijiji chetu.
Oh, kumbe hiki kijiji kina mazingira tofauti na yale tuliyoyazoea. Sijawahi jua hilo kama kuna kitu kitabadilika kwenye kijiji chetu kitukufu.
Mume wangu, lakini sijachukua muda mrefu sana. Nimetoka tu kidogo.
Lakini katika vitu ambavyo sivipendi kwenye maisha yangu ni kuongopewa. Ua langu, kwa nini unaniongopea?
Mume wangu, Sijakuongopea chochote. Ni kweli nimetoka matembezi tu.
Una ujasiri sana, lakini yeyote yule ambaye atakiuka mila na desturi za kijiji cha Ikombe, mimi huwa nafuata utaratibu. Hivyo sogea mke wangu kipenzi. Nakupenda sana. Twende ndani.
Nini?
Ndiyo, lakini sikufurahishwa na kifo chake, hivyo nilikosa namna ya kumsaidia kwa kuwa sikuwa na idhini ya kuzuia baadhi ya mambo katika kijiji cha Ikombe. Wacha nikufahamishe jambo lingine. Wasisi wa zamani wa kijiji chetu walifanya maagano na wasisi wa zamani wa kijiji chenu cha Ikombe kuwa baadhi ya walinzi waaminifu kutoka kwenye kijiji chetu watatakiwa kuja kufanya ulinzi katika kijiji cha Ikombe kwa dhati ya damu. Japo watawala wa sasa kwenye kijiji chetu wanapinga vikali msaada huo kuja Ikombe kwa sababu mmemfuga ndume.
Sijakuelewa. Sasa unazidi kunichanganya. Ndume ndio nini? Na ndume ndio nani?
Huwezi kunielewa kwa sasa. Wacha kwa sasa tufanye jitihada ya kurudisha amani katika kijiji, alafu utanifahamu mimi zaidi. Na leo nitakutimizia ombi lako la kumuona pacha wako kabla hata sadaka yako kufika.
Mwanaume mkamilifu kwenye kijiji hiki cha Ikombe lazima awe na misimamo na kufuata zile mila na desturi ambazo ziliwekwa. Mama, huwa sipendi nikikosea tena siku moja mtu aje aninyoshee kidole kwamba ulikosea. Nataka nikuulize mama, vipi yule mwanamke ambaye ndume alimuhitaji, je, yuko sawa?
Bantu, kuwa na imani na mama yako. Mimi nina uhakika na yule mwanamke, ndio maana nimekupatia ili uende naye. Wewe fanya tu kumpeleka.
Abigaili, hivi mipango ya Malkia na mtoto wake unaielewa kweli?
Haya kuhusu. Sasa hivi utapitisha kichwa chako.
Lakini nawaza sana kama hatakuwa sawa, kwa sababu usiku wa leo inatakiwa apelekwe kwa ndume. Basi mama, mimi nakwenda na tuisikilizie milio ya kijiji hapo kesho.
Mimi nikutakie kila la heri mwanangu, ukafanikiwe katika hilo jambo.
Ikombe. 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 Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe. Ikombe. Ikombe.